Nasema namna ya kuomba baada ya kuokoka. Pia mtu anavyoomba baada ya kuokoka inaweza ikamharibu. Yaani anavyoomba, mfumo anaotumia kuomba unaweza ukamvuruga kulingana kwamba anaomba kwa mfumo gani na kwa namna gani. Kwa hivyo ni lazima kuelewa kwamba kuna aina ya maombi mtu akishaokoka ndiyo yanaweza yakamsaidia akawa vizuri, akawa imara, na siku si nyingi mkaona mtu anamtumikia Mungu kwa viwango vikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nafikiri mnaelewa kwamba kuokoka tunaokoka ili tumtumikie nani? Mungu. Hatuokoki tu kwenda mbinguni, ndio maana tuko hapa. Ndio maana mimi niko hapa nahubiri. Kwa hivyo kama tuna kitu tunataka tukifanye kwa ajili ya Mungu, kuna aina ya maombi mtu akishaomba, akishaanza kuyaomba baada ya kuokoka, yanaweza kumpa wepesi wa kuwa mtu mzuri wa kiroho, na akawa na nguvu, akawa na imani, akawa ni mtu ambaye hata ukianza kumpima na mtu aliyekaa kanisani miaka mingi, unaweza kugundua mtu yuko imara. Ni kwa sababu anajua namna ya kuomba baada ya wokovu wake. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma kitabu cha Yohana 1:12. Yohana sura ya kwanza mstari wa 12. Yohana sura ya kwanza mstari wa 12. Yohana sura ya kwanza mstari wa 12. Soma katika lugha ya Kiswahili, alafu na mimi nitasoma Kiingereza, alafu uelewe hilo ambalo nazungumzia. Mtu akishaokoka ni lazima awe na maombi yanayofanana mtindo fulani ili awe salama katika maisha yake ya kiroho. Yohana 1:12.
Tasoma. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
Amen. Hapo hapo. Mungu akubariki sana. Haleluya. Hebu nisome yangu hii ya Kiingereza inasema nini? Yohana sura ya kwanza mstari wa 12. Na ninapenda uelewe nitakachokizungumza kwa sababu ni siri ambayo watu wengi hawaijui na wanapotea kwa kukosa maarifa. Anasema watu wangu wanaangamia kukosa nini? Maarifa. Anasema mstari wa 12 yangu inasema hivi: but to as many as did receive and welcome him, kwa wengi waliompokea na kumkaribisha, he gave the authority, aliwapa mamlaka, power, nguvu, privilege, aliwapa, aliwatunuku, right, aliwapa haki to become, maana privilege aliwapendelea, akawapa haki, to become the children of God, wafanyike kuwa wana wa Mungu. That is to those who believe, kwa wale wanaomwamini, adhere to, wanayekubaliana naye, trust in, wanaoweka tumaini lao ndani yake, and rely on his name. Alafu anasema wanaliegemea jina lake. Sasa nisikilize na uniangalie baada ya hapo, kama unameandika unisikilize, nataka tuseme kitu ambacho natakiwa ukijue sana. Natumia mfano mtoto kuzaliwa. Mtoto unapomzaa hawezi kukuambia baba, baba nipeleke shuleni. Amen.
Amen.
Ila wewe umemzaa utampeleka shuleni. Amen.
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 Mtoto hawezi kukuambia baba ninunulie nguo. Wewe unajua hawezi kutembea uchi barabarani. Utaenda dukani utanunua nguo, mtoto wangu nikuvalishe. Mtoto hawezi kukuambia baba nipe chakula. Wewe umemzaa, huwezi kumshindisha njaa. Ukiona kina mama wanatembea barabarani huku wanatafuta na sinia kwenye kichwa, wanabeba si njegere, dagaa, si nini. Hao watu wanatafuta chakula cha watoto wao. Na ikifika jioni unakuta amehemelea, anaenda kuwalisha. Watoto hawamwambii tunataka chakula, ila yeye amewazaa, anawajibika kuwapa chakula.
Amen.
Nataka tuelewe wokovu kama ulivyo, sio kama tunavyofundishwa wakati mwingine, kama ulivyo kwenye Biblia. Mtu akipewa haki ya kuitwa mwana wa Mungu, ina maana Mungu anajua anahitaji nini.
Amina.
Haleluya. Na nitakushangaza, mimi tangu nimeokoka sijawahi kuomba nipate chakula. Sijawahi kuomba kuvaa nguo. Sijawahi kuomba kwa habari ya nyumba.
Amina.
Na sitawahi kuomba. Kwa nini? Baba yangu aliyeniokoa anajua mahitaji yangu. Anaelewa nataka nivae na leo nimevaa. Anaelewa nahitaji kunywa na leo nakunywa na kula. Anajua nahitaji mahali pa kukaa. Samani, sipo chini ya mti.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Au ndani ya maturubai hapa kwamba nami ni pastor, mtumishi wa Mungu, mjumbe wa Bwana, amekaa kwenye maturubai humu. Simo kwenye maturubai, niko kwangu.
Amina.
Tunaelewana kweli? Nataka twende kwa pamoja ili ujue unapookoka Unatakiwa ujue maombi ya aina ya maombi ya kuomba. Kwa kuwa Baba yenu anajua mnahitaji chakula, mavazi na mahali pa kuishi, haitakiwi iwe ndio chanzo cha maombi yenu. Haya. Baada ya kuokoka, msianze kufikiri kwamba hayo ndiyo maombi mtaishi mkiyaomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si mnanielewa kweli? Mnanielewa kweli? Hata mtoto mdogo anapozaliwa haendi dukani kununua nguo. Nafikiri kabla hujajifungua umeandaa mazingira, si ndio? Kakizaliwa kwa kiume unatafuta kaptula na nini? Unatafuta vitu ambavyo vinafanana na mtoto kwa sababu utamzaa tu, na ukishajua na mimba unajiandaa. Akitua tu unateta mavazi. Hajawahi kusema mtoto jamani nimezaliwa nivalisheni. Kwa kuwa ameshazaliwa hatakiwi kusema, mnawajibika maana mmemzaa ninyi wenyewe. Niulize swali, si zaidi baba yetu aliye mbinguni? Si zaidi? Ni zaidi. Haleluya.
Amen.
Si zaidi baba yetu aliye mbinguni? Kwamba anaweza kutunyesha na kutuvisha? Anaweza kutuvalisha? Anaweza kutupeleka shule? Si zaidi? Kwa hivyo ukitaka ukue haraka, nani ninachozungumzia hapa ni namna ya ukuaji wa kiroho baada ya mtu kuokoka. Kwa sababu mtu anaweza kuokoka kakaa miaka 50 hakuna kinachoendelea. Anasema nimeokoka, Yesu ni Bwana, hajawahi kufanya kazi yoyote ya Mungu na haoni mabadiliko. Ni kwa sababu mfumo alioishi baada ya kuokoka, namna alivyoomba haikumpa nafasi kupata vitu ambavyo ni kipaumbele katika ufalme wa Mungu.
Amen.
Haleluya. Mnajua kipaumbele, si ndio? Kuna vitu ambavyo ukivipangilia unasema hii ni number 1. Kwa hivyo katika maombi ya mtakatifu ni lazima anapookoka mtu akaingia kwenye ufalme wa Mungu ajue nimeingia kwenye ufalme, niombe nini? Huwezi kuomba viatu wakati viatu viko pale.
Amen.
Haleluya. Huwezi kuomba uponyaji kila siku wakati amesema mimi nikiwasamehe dhambi na watakasa na kuwaponya magonjwa yenu. Kwa hivyo lazima ujue kwamba kuna vitu vya msingi kuanza kuviomba unapoingia kwenye ufalme wa Mungu. Na hivyo vitu ukivizingatia, mengine yote yatasuluhishwa.
Amen.
Haya. Tumeelewana? Na kwa hivyo lazima uelewe baada ya kuokoka kuna maombi ambayo lazima mtu ayaombe, na hayo ndiyo yanampa nguvu kaa kwenye ufalme na kuwa bora zaidi katika ufalme. Lakini akianza kuomba vitu ambavyo ni haki, yani akalie kuviombea vitu ambavyo ni haki yake, basi atakuwa anakosea, kwa sababu kuna vitu vingine vitakuwa ni vigumu kuvipokea kwa sababu sio mtindo wa ufalme.
Amina.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Usuma nielewa kufika hapo. Mama, ulipozaa watoto wako ulianza kuwavalisha nguo, hawakukuuliza. Na ndivyo alivyo Mungu. Hautamuuliza nivalishe. Ila kuna vitu ukiviombea ndio Mungu anasema huyu ananijua, ananielewa, mimi ni Mungu wake. Na nitakutajia moja kwa moja, maana mimi nimekulia njia hiyo na kufundisha kitu ambacho nimekiishi. Kwa sababu kuna wahubiri kuhubiri kitu ambacho hawakijui au wamekaririshwa. Mimi nimeishi kitu hicho. Kwa hivyo ukitaka ukue kiroho, ukitaka uende na Bwana, ni lazima uangalie namna ambavyo unaomba, kwa sababu umekuwa mtoto katika ufalme. Kwa hivyo zifahamu haki zako za mtoto ili upate kuwa na maombi mazuri. Andika cha kwanza hicho. Unatakiwa kuzifahamu haki zako za mtoto ili upate kuwa na maisha mazuri ya maombi. Haki za mtoto ni nini? Mfano, chakula. Hiyo ni haki. Ukishazaliwa kwa Mungu, mavazi, alafu na nyumba ya kukaa. Vitu vitatu vinatosha mwanadamu. Gari ni extra. Hiyo vingine tunaweza tukata, hata unaweza kupaa kutoka paka hapa mjini. Unaweza kupaa ukiamini jina la Yesu vizuri. Unaweza ukaenda tu ukatua mjini kama Elia. Alikuwa anazunguka anahubiri, ukimkuta hapo ukiongea kidogo amemaliza ameruka mtaa wa pili. Hivyo inawezekana. Hayo tusumbuane kwa habari ya magari. Yapo mnapanda kila siku. Unaweza sifi. Ukitaka ndege nenda airport, utapanda tu, haina shida. Sio lazima uwe na private ya kwako. Kwa hivyo lazima uwe na ufahamu kwamba aha, mimi mambo ya kawaida ya msingi ambayo baba anatakiwa anipe. Na ndio maana hata wale ambao wanaokoka kwenye jamii za kijahidina, alafu akafukuzwa, anataka kuchinjwa, Mungu huandaa watu wa kumpokea na wanamlisha mpaka anakuwa mtu mzima.
Amina.
Kwa sababu hiyo ni haki ya baba kumpa mtoto. Hamjanielewa. Yaani utakuta ameandaliwa watu Kenya, Uganda, Burundi, Tanzania ambao watampokea na kwao wamefukuzwa na wanataka kumchinja.
Ili akae kwenye mazingira fulani na utakuta na njaa, anavalishwa vizuri, tena anaheshimiwa, wewe ni mtumishi wa Mungu. Inakuwaje? Ni kwa sababu vitu hivyo vinaitwa haki ya mtoto, sio vitu vya kuomba. Leo ni leo. Kwa hivyo nikikuta humu ndani unasema baba nipe viatu, nitakushangaa. Unaweza sifiwe. Baba nipe chakula. Chakula? Mbona mipunga tu imejaa huko kwenye majeruba? Acha mchezo wewe. Unaombaje maombi ya namna hii? Bwana Yesu asifiwe. Baba nipe nguo. Fikiria unaomba baba akupe nguo, ziko Usagara. Haitakiwi. Kuna vitu lazima ujue hii ni haki yangu kama mtoto. Nikishaingia atatengeneza milango, vitu hivi nitakuwa navyo. Kwa hivyo ni lazima uelewe haki zako kama mtoto. Kitu kingine ni uponyaji, uponyaji wa afya. Uponyaji wa nini? Akiwasamehe watu dhambi, anaponya na nini? Na magonjwa. Kwa hivyo unatakiwa ujue kupona magonjwa ni haki ya mtoto. Najua hiyo wamenishangaa, wanasema sasa mtumishi tukiumwa, nimesema ni haki ya mtoto kuponywa. Swali changu kimeeleweka, si ndio? Imeandikwa wapi? Kama mnakumbuka wale mmekuwa kwenye imani. Zaburi 100 na ngapi? Na 3 mstari wa ngapi? Soma, watakatifu wasikie. 103 mstari wa ngapi? Soma. Zaburi 103 mstari wa ngapi? Wa 3. Hebu soma. Uone namna ambavyo haki ya mtoto ilivyo. Kwa hivyo unahesabu tu kwamba ameniponya, ameniokoa roho yangu, ameiponya roho, amesamehe dhambi, basi na uponyaji nimeupokea.
Zaburi 103 mstari wa 3 unasema, akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote.
Yes. Akusamehe maovu yako yote uliyotenda tangu kuzaliwa mpaka sasa. Alafu anakuponya magonjwa. Na ndio maana kuna watu huokoka dakika hiyo hiyo magonjwa yanayeyuka. Ni kwa sababu imeandikwa hivyo hivyo. Ni haki ya mtoto. Na ndio maana anasema kupona magonjwa ni mambo ya watoto wadogo, sio watu wazima. Swala la kupona magonjwa kwenye ufalme wa Mungu sio la kwanza, la watu watoto. Watu wazima hawahitaji uponyaji wa mwili. Haleluya. Unajua kuna mtu ananiuliza sasa mtumishi unasemaje? Ndivyo ninavyosema. Watu wazima kwenye ufalme wa Mungu kisha ingia ndani. Mama kusema figo si imefanyaje? Hiyo ni watoto wadogo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unatakiwa tujue kwamba mimi nimeingia kwenye ufalme wa Mungu. Cha kwanza nimjue sana Mungu. Kwa sababu swala la kupona magonjwa amesema nikisha kusamehe dhambi zako na maovu yako yote, umeua, umezini, umefanya yote, umechinja watu, hayo nimemaliza. Nikimaliza na hayo, kama kuna madhara katika mwili wako nitayaondoa mimi. Kwa hivyo lazima ujue haki zako kama mtoto. Kwa hivyo usishinde kanisani unaombea hivyo. Na ndio maana kuna watu ambao Mungu ruhusu wawe wagonjwa ili waokoke. Mnanielewa kweli? Wanaenda kutafuta haki ya mtoto, anawaambia hamjawa watoto. Mkiokoka alafu anawaponya. Alitaka waokoke kwa njia hiyo. Kwa sababu anatumia hiyo kama njia ya kuwaleta. Kwa hivyo unatakiwa ujue kwamba swala la kupona magonjwa ni swala la haki ya mtoto. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza kukataa, mimi sitaondoka duniani kwa kufa kwa magonjwa. Nitaondoka nimezeeka, nimemaliza kazi ya Mungu. Imeisha. Mbona hamjasema amen? Unaniangalia kama hamjui ninachokisema eti.
Amen.
Haleluya. Sasa mimi kama mimi hapo huwa nawaambia mimi huwa siumi kwa kweli, mimi tangu nimeokoka huwa siumi. Nawaambia na sitaumwa mpaka Yesu anarudi. Na nitaondoka nimemaliza kazi ya Mungu na umri mzuri. Tena siinami hivi, ninatembea straight. Alafu naenda mbinguni.
Amina.
Ni kwa sababu ni haki yangu katika baba yangu.
Amina.
Sihitaji kwenda kumuuliza mtu kitu hicho. Ni haki yangu katika baba aliyeniita. Na hapo sijaongeza haki za mtumishi, hapo nimesema za mtoto. Sasa unajua kuna haki za mtumishi, tutajifundisha siku nyingine. Haki za mtoto ni tofauti na haki za mtumishi. Ukishakuwa mtumishi, haki zinaongezeka.
Amina.
Mfano, haleluya. Kila silaha itakayonyooka kinyume chako. Watu wao wanatumia, wanafikiri kila mtu anaweza. Hiyo unapigwa tu. Usitumie hilo andiko kwa kila mtu. Anasema watumishi wangu, silaha ikiinuka kinyume chao haitafaulu. Na anasema urithi wa watumishi wangu ni utukufu wangu. Hivyo watu wengi hutumia hilo andiko wakidhani kama bado hawajawa watumishi, wakitumia halifanyi kazi. Ningesema amen. Maana leo hujaelewa, kuna kitu hujaelewa.
Amen.
Kuna watu wanafikiri kila mtu aliyeokoka ni mtumishi wa Mungu. Hapana. Ukishafikia kwenye utumishi ndipo unapewa agano hilo.
Ni andiko lenye agano kwamba watumishi wangu wote mkirusha mishale inagonga mwamba inarudi. Alafu anasema kila ulimi utakainuka kinyume chao katika hukumu mtaukemea. Nini maana yake? Kwa maana watumishi wake wakifika mahali huwezi kuwashutumu. Hata ungeleta shutuma hazipiti.
Amina.
Hao ni watumishi wake, sio kila mtu. Haya, tuache. Haleluya. Kwa hivyo habari za mtoto katika ufalme ni lazima ujue haki zako. Ukishajua haki zako unatakiwa ufanye nini? Andika tu. Ukishazifahamu haki zako, muamini Mungu uzipokee. Andika, andika. Ukishazifahamu haki za mtoto, muamini Mungu atakupa. Na uendelee na safari yako. Bwana Yesu asifiwe. Mafundisho haya mazuri. Yaani hata mtu akitaka tu kuhama njia anasema hapana, hii njia siwezi kuiacha. Maana anasikia yalivyo mazuri. Eti ukishazifahamu haki zako, muamini Mungu atakupa. Ukishajua baba amekuzaa, amini Mungu atakupa. Amini tu baba yako atakupeleka shuleni, alafu utulie nyumbani.
Amina.
Atasema mwanangu, twende shuleni. Hata hivyo huwa anamwambia tu, Victor, twende shuleni. Anashangaa, umemuingiza shule ya academy. Mama, kumbe unanipenda hivi. Si haki yangu nikupeleke shule au unataka ukae nyumbani? Kwa hivyo ni lazima ufike mahali pa kuamini kwamba hizo haki Mungu atakupa. Na niseme hivi, haki huwa Mungu anazitoa. Haya ni mafundisho ya ufalme, samahani, sio mambo ya duniani. Haki Mungu huwa anazitoa na kumkabidhi mtu kwa wakati sahihi. Yaani manake akishasema nataka nikupe chakula, anakupa tu. Ndio maana unaweza kuta leo nitalala njaa, unashangaa umeletewa chakula. Ina maana yeye huwa anatoa tu, anatoa tu, anatoa tu. Hahitaji uombe ili atoe hizo haki. Ila inahitaji uamini na umwangalie azitoe haki.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi niulize swali. Mafundisho yakiwa hivyo, si unakuwa mtu anajua wokovu ni mzuri? Kwa sababu kuna wakati watu wanaambiwa kwamba yani mpaka utoe, kuna watu wanatoa sadaka ili wainuliwe katika maisha yao. Leta hapa sadaka. Sadaka hii. Yani wiki kesho utakuwa unaendesha gari. Haya. Wiki
Yes.
hizi imani nazo zimekuwa za ajabu sana. Yani leta sadaka hii. Mungu atakufunulia wabaya wako. Ukiokoka hauhitaji kujua wabaya wako. Mbaya wako wa kwanza alikuachia shetani, ndio ukaokoka.
Amina.
Alikuachia. Au hujanielewa? Nimesema mbaya wako alikuachia ulipookoka. Maana kuokoka kwa kwenyewe ameshindwa shetani maana yake.
Amina.
Sasa unaanza kuambiwa wabaya wako. Mwisho unaambia mama yako huyo anakuloga. Mama yako amekuzaa tena anakuloga. Maana unaanza si bibi yako huyo, si nani. Unajua kuna vitu vingine vinakuwa vya ajabu sana. Ni kwa sababu tu watu hawaelewi huu ni msingi wa imani takatifu. Imani takatifu haitufundishi wabaya. Tukishaokoka tunamjua yule aliye mfalme wetu. Tunamfuatilia na kumuelewa zaidi kuliko vitu vyote.
Amina.
Kwa hivyo unatakiwa uelewe kwamba unapookoka zijue haki zako kama mtoto, jua nguvu yako. Haleluya.
Amen.
Jua nguvu yako. Jua nguvu yako kwamba mimi nina nguvu gani. Baada ya kuokoka nina nguvu gani katika ufalme huu. Ukishajijua haki zako utashinda. Wokovu utakuwa mwepesi sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati mimi naokoka baba aliniambia hapa nipeleka chuo.
Amen.
Akaniambia kabisa mimi sikupeleke chuo. Sababu wewe umeamua kuokoka na umeenda kanisa ambalo sisi hatuendi. Kwa hivyo mimi sikupeleke chuoni. Nikacheka nikamwambia baba asante, ubarikiwe. Nakupenda, wewe ni baba yangu.
Amen.
Alafu nikaenda kanisani nikazamia kwenye huduma. Baba huyo huyo alinifuata na akaniambia mwanangu, tafuta chuo uende. Nikatafuta chuo akaenda kulipa karo yeye mwenyewe.
Amen.
Kwa hivyo lazima uelewe haki ni haki. Na baba akanipeleka chuo na akalipa karo yote. Alafu nikashangaa, nikamaliza. Tena nikamwambia nimeitwa, siendi kufanya kazi, nimeitwa kwenda kuhubiri. Akasema sasa wewe nimeshakusomesha tena, unasema umeitwa na nani? Mungu wa mbinguni. Kufanya nini? Kuhubiri. Hivyo kazi hutaki, sifanyi kazi nyingine hapa, naenda kuhubiri.
Amina.
Tena mwishowe akabidi akaniachia. Basi fanya kazi ya Mungu. Ina maana gani? Haki za mtoto ni haki za mtoto. Uwezo ukazitoa kwake. Ni haki za mtoto. Ukishajua hivyo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maombi yako yatakuwa na msingi. Na hapo sijakufundisha namna ya kuomba, na kufundisha vitu ambavyo vitakuwa vifahamu kabla ya kuendelea na maisha yako ya nini? Ya maombi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kitu ambacho watu hawakielewi. Hebu soma Marko 16.
Kuhusu haki za mtu aliyeokoka, hata hajajazwa Roho Mtakatifu. Mtu aliyeokoka, haki za mtu aliyeokoka. Haki za kiroho hizi. Mtu akishaokoka ana haki gani katika mambo ya rohoni? 16, hebu niangalie mstari wenyewe ili usome vizuri. Marko 16. Marko 16. Unatakiwa ujue haya mambo yapo katika mikono yako, unatakiwa uyafanye na kuyaishi, na ndivyo Mungu alivyoandika watu wakiokoka watakuwa na mambo hayo. Hebu nitafute mstari. Hebu soma mstari wa 16 mpaka 18. Marko 16 mstari wa 16 hadi 18. Nasema nini?
Nasoma. Aaminiye na kubatizwa ataokoka.
Yes.
Asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana nao waaminio.
Yes.
Kwa jina langu watatoa pepo. Watasema kwa lugha mpya. Watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru. Hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya.
Amen. Nafundisha mafundisho ya ufalme haya. Nimeokoka, si ndio? Yesu ni Bwana. Nini haki yangu katika ufalme huu? Nimeshakuwa mtoto wa ufalme. Nina nini ndani yangu? Nina nini mkononi mwangu? Lazima usijue hizo. Yaani hizo ni haki. Sasa nimeingia kwenye ufalme na nimetoka kwa shetani. Sasa nikiingia kwenye ufalme wa Mungu napewa fimbo mkononi. Akaambiwa Musa, una nini mkononi? Nina fimbo. Haya, safari, nyosha juu ya bahari. Bahari ikagawanyika. Nini maana yake? Musa alikuwa kwenye ufalme lakini alikuwa tayari amepewa nyenzo za kuishi katika huo ufalme. Kitu cha kwanza amesema nini? Hawa watu watakuwa na ishara na maajabu. Haleluya. Anasema he who believes, who adheres to and trust in, anayeamini jina la Yesu, analitumainia, analiegemea, na kuiegemea hiyo injili, anasema ataokolewa. Baada ya kubatizwa ataokolewa. Ataokolewa na kubatizwa. Anasema from the penalty of death. Maana yake ameokolewa kutoka kwenye ile adhabu ya mauti. Haleluya. Tunapookolewa tunaondolewa kwenye adhabu ya nini? Ya mauti. Unisikize vizuri. Tunapookolewa tunaondolewa kwenye adhabu ya nini? Ya mauti iliyotokana na dhambi. Kwa hivyo jehanamu hatuendi. Usikilize vizuri. Jehanamu? Mimi mwenzenu siendi jehanamu. Anaenda aende yeye. Mimi siendi. Kwa hivyo imeandikwa tulipookolewa, yani ile mahakama iliamua tufe ya kuzimu. Na ikasema wafe kwa magonjwa fulani au wafe miaka fulani, na ikaandika na watakuwa nasi hapa milele kuzimu hiyo. Lakini alipokuja Yesu akaiondoa ile hati, akafuta adhabu ya mauti ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu sikiliza vizuri. Alafu anasema lakini yeye asiyeamini, asiyezingatia jina hili, asiyeliegemea, asiyeweka tumaini ndani yake, ndani ya hiyo injili, atahukumiwa. Tuache hiyo. Mstari wa 17. And these attesting signs will accompany those who believe. Na anasema hizi ishara zitaambatana nao waaminio. Watatoa mapepo kwa jina langu hilo. Yesu atatoa mapepo. Aha. Kumbe swala la kutoa mapepo ni la mtu aliyemwamini Yesu tayari. Aliyeokoka anatakiwa kutoa pepo, sio atolewe pepo. Aya. Unakuta makanisani sasa watu wamekaa kanisani miaka miaka, alafu akisema fire, wanatoka mapepo kila siku. Nani ameona hilo jambo katika makanisa? Ushazunguka kwenye mikutano na makanisa, akisema fire, wanakwaya ndio wanatoka mapepo tena. Wazee wa kanisa wanatoka mapepo tena. Kwa nini inakuwa hivi? Hawajawa wana kwenye ufalme wa Mungu, wana mapepo bado. Mtu aliyeokoka ana uwezo wa kutoa pepo yeye mwenyewe, atoe pepo. Kwa hivyo lazima ujue kwamba wewe umeokoka, unatakiwa kutoa watu pepo. Ni haki yako. Haya. Haya. Nafundisha kitu hapa. Sasa kama unatolewa pepo wewe au unafikiria habari ya mapepo, umekosea njia. Kuna kitu nilikumbuka wakati nimeokoka mimi ambacho kilikuwa na ujasiri na nina ujasiri mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Mara jana tunatoka na mke wangu Geita, tumefika stendi, mwanamke mmoja akaja akasimama mbele ya mke wangu. Mke wangu alikuwa amekaa mahali amechoka, amesimama hivi. Akaanza kujigeuza hivi. Nakwambia nilikasirika, nikataka nimsogee, alikimbia sijaja. Alitoka hapo sijaja. Alitaka apandishe maroho amrushie. Nikasema ungejaribu unaingia kwenye vitunga vya kuuza nyanya huko. Kwa sababu nilikuwa nasikia ujaribu tu kufanya mtandao hapa uone. Yaani nitazidi ujue wewe umeokoka, unaye Mungu. Yesu yuko ndani yako. Lazima ujue kutoa pepo ni kazi yako. Ni haki ya mtoto.
Amina.
Sasa kama unatolewa pepo au unaona mapepo, tafuta kuwa mwana basi. Maana hujawa mwana. Tafuta kuwa mwana. Kwa sababu kama umekuwa mwana kwenye ufalme, waaminio jina hilo watatoa mapepo. Na hajasema aina gani ya pepo, pepo wa namna zote. Zote wa namna, paka pepo wa magonjwa. Unajua kuna magonjwa ambayo sio magonjwa ya kawaida. Ni pepo limekaa ndani ya mguu wa mtu. Mguu unajikunja unaenda hivi.
Amina.
Unaweza kusema ponye kwa jina la Yesu na haponi. Lakini ukisema naamuru wewe pepo uliye ndani ya mguu, inatoka alafu anapona. Kwa hivyo ujue kuna mapepo na kuna magonjwa.
Amina.
Haleluya. Kwa hivyo lazima utumie mtindo. Ukiona mtu haponi kwa staili moja, badilisha nyingine. Kwa sababu inawezekana ukasema ni magonjwa tu, lakini kumbe ni pepo limekaa ndani ya mguu lina ukunja. Kwa hivyo lazima ujue kuna mapepo katika maisha ya watu wengi, lakini wewe uliyeokoka uyatoe. Ukishajua hivyo, maombi yako yanakuwa vizuri.
Amina.
Haleluya. Wangapi mnaelewa ninachokizungumzia? Yaani hapo maana yake nikikufundisha hivi unaelewa, aha, kumbe namna ya kuomba ni hivi, si ndio? Wanasema Watanzania wanajiongeza, si ndio? Unajiongeza. Aha, kumbe maombi yangu yawe mepesi, nitumie Bwana. Ndio hivyo, si ndio? Nitumie Bwana, umesema imeandikwa, nitumie. Nataka nitoe mapepo kwenye kijiji hiki. Nitumie Bwana. Maana umeshajua hii ni haki yangu. Amen. Anasema kwamba jambo lingine, in my name they'll drive out demons. Watatoa mapepo. They will speak in new languages. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Swala ya kunena kwa lugha mpya ni swala ambalo ni haki ya watakatifu. Ni haki yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Wewe sikuniambia unaenda kufunga siku 7 ili unene kwa lugha. Mbona unakuwa muongo? Eti ninafunga siku 7, nikishamaliza kufunga nitanena kwa lugha. Hapana, unatafuta nyingine. Sio lugha za Roho Mtakatifu. Lugha za Roho Mtakatifu ni kujitakasa alafu kuamini na kupokea. Huwezi kusema nena siku 7 kuomba nene kwa lugha. Hapana. Lugha mpya ni haki ya watakatifu. Ni utakaso na kuwa tayari kuamini na kuwa tayari. Unapokea. Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Anasema they will pick up serpents. Unajua nyoka? Ati watashika nyoka. And even if they drink, anasema kushika nyoka. Manake kama kushika nyoka manake unaweza kushika kitu cha uharibifu, maana nyoka ni mharibifu, ni muongo. Unaweza kushika kitu cha uharibifu lakini kisikudhuru. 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 Bwana Yesu asifiwe. Siku moja mama yangu wakati hajaokoka alikuwa ananifuatilia sana kwa habari ya wokovu ni kuwa kinyume.
Amina.
Alikuwa hajaokoka kipindi kile. Namshukuru Mungu sasa hivi ni mtumishi wa Mungu ameokoka. Lakini zamani zile bibi akija nyumbani akaa kwenye kiti hapo. Mama anakuambia alipokaa bibi hautaki kwenda kukaa. Nikauliza. Sasa nimeshinda kumuuliza mama, nikauliza wadogo zangu, dada zangu, eti mama amesema bibi akikaa pale na wewe usiende kukaa hapo. Ana maana gani? Wakaniambia utapata laana. Kikaa mahali bibi amekaa, kumbe bibi naye ana laana hivi, anaacha laana na wewe unakaa kwenye laana. Nikasubiri alipokaa vizuri kabisa, nikasoma mza hapo ndio amekaa tena bench kwenye bench pale katikati akakaa. Amemaliza tu akatoka akaingia ndani. Na mimi nikaenda nikakajitundika pale nikaanza kuimba nyimbo za kuabudu kama vile kapenda wazimu fulani. Mama akatokea akanikodolea macho mpaka yakarudi ndani. Yaani anakodoa mpaka yanarudi na yanapotelea. Nikasema sasa hapa nataka niwaonyeshe njia hii. Baadaye akawa anajaribu kuongea na mimi anashindwa. Anajaribu kuniambia anashindwa. Anajaribu kuniambia. Na Mungu ananiambia anataka kuambia kwamba umekaa mahali bibi amekaa hivyo na laana, ameshindwa kukuambia. Na hakuniambia mpaka leo. Kwa hivyo wanasema utashika vitu vya kufisha. Kwa hivyo katika lugha yao hivyo ni vitu vya kufisha. Ila nimekaa na mpaka leo sina laana, nina baraka za Mungu. Kwa hivyo lazima uelewe, unaweza ukashika vitu vya kufisha. Mamlaka haya uyajue unayo.
Katika Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.